Time I'll speak in Swahili, today English. Thank you so much, this beautiful community on Njombe, Mr. Mtaka, our TIC leadership, regional leadership, and Mrs. President of Tanzania. I'm so happy to be here, and truly I feel Njombe is my second home. I come all the way from Los Angeles. So for me, Makambako is not very far from Njombe. And this is a beautiful example when foreign investors come, work with government, with local community, and both benefit. Jobs are created, infrastructure being improved, new opportunities created. Now we're going to bring people from Dubai will sell avocados, Dubai, Europe, Ukraine, Saudi Arabia, because we produce the best avocados in the world in Njombe. Therefore, thank you, Mr. Mtaka. Thank you, everybody. Thank you, Mr. Octavian, for being my engineer. Thank you, Mr. Msuya, TIC, everyone. And we're looking forward to keep working very hard to develop a really big project in this beautiful land. Thank you.
Kwanza nawashukuru watu wa Njombe, na anaiona Njombe kama nyumbani kwake. Ukiacha kwao, Njombe ni kama nyumbani kwao kwa maana ya pili. Lakini ameshukuru ushirikiano wa serikali, amewashukuru kituo chetu cha uwekezaji cha TIC, amemshukuru Mzee Msuya. Octavian ni mzawa, lakini ndiye engineer. Kule kwenye shamba mtaona miundombinu ya umwagiliaji, wala mtapata nafasi ya kwenda, amefunga Octavian. Lakini anazungumza matamanio makubwa ya kuwa na mradi mkubwa kwenye avocado, na yeye anaona thamani kubwa ya nchi yetu kutoka kule Marekani kuja kuwekeza hapa, na wao wanauza matunda kwenye soko la Ulaya, Dubai, Ukraine na mataifa mengine. Na yeye anashukuru pia kwa ushirikiano, tumpige makofi. Sasa my brother Kosif and your team, Honorable District Commissioner, TIC representative, Mr. Msuya and the entire private community in Njombe na wananchi wetu wote. Leo ni siku ya furaha sana. Ni siku ya furaha kwa sababu kila ambacho sisi kama serikali tungetamani kukiona tumeanza kukiona. Sasa mtu wa TARURA yuko wapi? Nadhani tusikilizane. Mtu wa TANESCO yupo? Mtu wa maji? Sasa sijui kama watakuwa kule. Mwalimu Francis, hawa watu wako wapi?
Naam, wote wamealikwa.
Sawa, basi nadhani confirm kama wako kule au hawako hapa. Endelea confirm. Nihitaji mtu wa TARURA. Una muda gani hapa? Hapa Njombe. Kwa kile kikao cha kwanza kuhusu miundombinu tulikuwa kikao tulichozungumza kwamba tunategemea miradi barabara ziende kwenye mashamba, au ulikuwa haupo? Sasa huyu ametumia milioni 108 kutengeneza barabara. Tunampongeza kwa sababu ana uwezo. Halmashauri yuko wapi? Kuna mtu wa halmashauri hapa?
Mike iko wapi?
Nani aliyekuja kwa niaba ya mkurugenzi?
Naomba nitumie.
Sasa mkuu wa wilaya yuko hapa. Ni kuona miradi ya maji, barabara, umeme unaenda kwenye maeneo yanayozalisha. Na ndio maana utaangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais alipohitimisha bunge juzi, utaona ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi iliyozindua 25/30. Utaona hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Moja ya vitu ambavyo vilizungumzwa ni kuchimba visima vya maji kwa ajili ya kuwezesha kilimo cha umwagiliaji.
Na mkoa wa Njombe tuna visima kama 900. Lakini tunapopanga bajeti zetu hizi za TARURA, ni lazima akili yetu sisi kama Njombe, mkuu wa wilaya huko hapa, tuanze kupeleka barabara huku ambako pesa zinatoka. Kwa sababu makusanyo yako wewe kama halmashauri, kama wilaya ya Njombe, yanatokana na miti, yanatokana na maparachichi, yanatokana na viazi. Sasa huko kwenye miti watu wanafata mbao, wanafata magogo, wanafata mirunda, wanafata nguzo, wanafata mabanzi. Lakini kuna matunda yanatolewa huko parachichi, kuna viazi vinalimwa huko. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wetu sisi kazi yao kubwa kwenye halmashauri ni kuweka mageti barabarani na kutoza. Lakini hawajui kwamba huko ambako hayo matunda mbao zinatoka barabara zake zikoje. Kwa huko kuna barabara zinatengenezwa na magari, yaani gari ikipita ndo barabara. Lakini sisi tumekaa kusubiria kwenye mageti tutoze ushuru na faini juu. Na wakati mwingine watu wa magetini pale anajisahau kwamba yuko pale kwa niaba ya halmashauri, anatukana hata wale ambao wamekuja pale na mizigo yao. Sasa kuna namna tunaweza tukafurahia kwamba huyu amejenga barabara, lakini TIC huko hapa zipo incentive ambazo sisi tunapaswa tumpatie. Kwa mfano, alipofungua njia alifanya kwa gharama ya nani? Ya kwake. Kwani kufungua njia ni shilingi ngapi? Kilomita 8. Kufungua tu. Maanake halmashauri ni lazima kwenye vikao kwa wilaya tuanze kwenda kwenye huo mtazamo kwamba hivi anapokuja mtu kuwekeza, huyu anaenda kulima shamba lake heka 600, utapata shilingi ngapi kwenye ushuru? Vijana wangapi wataajiriwa? TIC, wawekezaji wanapokuja ni lazima tupate muda wa kufanya mazungumzo sisi kama TIC Njombe, mkurugenzi wa halmashauri, afisa biashara wa mkoa, mkuu wa wilaya, mtu wa TANESCO, mtu wa TARURA, mtu wa maji, ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, huyu mwekezaji tunaweza tukamsaidiaje kupunguza gharama kwenye uwekezaji wake, kwamba bwana, hebu sisi ngoja tufungue njia, wewe sasa utafute mtu aijenge, sisi tutakusaidia kama TANESCO kwenye bajeti yetu, tutaomba special budget, angalau sisi tutakupelekea nguzo au sitakupa transformer. Yaani mwekezaji aone kwamba ipo role ya sisi, tusijipe tu upofu kwamba vitu vyote vile hatuhusiki. Lakini tuna wakulima wengi sana huko ambao wangehitaji miundombinu, kwa sababu sisi vyanzo vyetu vya mapato kwa zaidi ya 90% vinatokana na kilimo, lakini huko mashambani barabara hazipo. Kwa nguvu kubwa tunayotumia pale kutoza watu ushuru kwenye mageti, ile nguvu tuipeleke kwenye miundombinu. Na ndio maana tukasema TARURA anapoandaa bajeti, manager unaandaa bajeti version mbili. Bajeti ya kwanza ni barabara za TARURA kwenda kwenye makazi ya watu na taasisi. Bajeti ya pili tuonyeshe barabara zinazoenda kwenye maeneo ya uzalishaji, kwamba hii ni bajeti inayoonyesha tunakwenda kwenye mashamba. Na ndio maana meneja wa TARURA unasema meneja wa TARURA wa wilaya ya Njombe, unaanza kufanya tathmini, unatembea mashamba ya watu huko kwenye mashamba ya miti, kufungua njia gharama yake ni hii, kujenga barabara zake gharama yake ni hii, atuletee mtu wa maji, gharama ya kupeleka miundombinu ya maji kwenye mashamba ya watu, atuletee mtu wa umeme, gharama ya kupeleka umeme kwenye mashamba, aje mtu wa TTCL, gharama ya kupeleka internet mkongo wa taifa, ili watu wanaokuja kuwekeza hapa au watu waliowekeza kwenye kilimo wakipata miundombinu yao huko, maana yake mtu anataka kuja hapa, hataki kurudi mjini kuja kulala, anataka ajenge nyumba kule, anakuja na familia yake, anakaa shambani kwake, pana umeme, pana maji, pana internet na panapitika.
Na wewe kama halmashauri unapata ujasiri wa kukusanya hayo mapato yanayotokana na mazao ya kilimo. Lakini itakuwa ni awkward kama wewe hufahamu huko kwamba wenzako huko porini hawana barabara, wewe unasubiri watu wavune maparachichi, ukae pale getini utoze faini, utoze ushuru, na hakuna mahala kokote ambako wewe halmashauri umejigusa.